Imekuwa ni jambo gumu sana kwa mwanamke ambaye ameolewa kukubali kupokea watoto wa nje, yaani itokee mume wake amezaa nje alafu amletee yule mtoto ndani. Sio wanawake wote wanaweza kukubali pengine kulea watoto wa nje, na baadhi wanaweza, tunaona ambao wanakubali wanalea. Sasa kwa upande wa Rose Ndauka, yeye pia yupo kwenye upande ambao hawezi kulea watoto wa nje ya ndoa, na hiyo amefunguka kupitia kipindi cha Lavi Davi cha Wasafi FM akiwa na Diva. Sasa Rose bwana aliulizwa kuhusu hilo jambo na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Nje ukampa mwanamke mimba, kama mwanamke ambaye uko ndani ya ndoa utafanyaje?
Mimi nimeshamwambia asituletee ukoo mwingine, familia nyingine kutoka nje.
Mm.
Tuliokuwepo tunatosha.
Mm.
Kwa hiyo akimpa mtu nje huko mimba atajua mwenyewe huko nje amtafutie, maana unajua mwingine anajua kabisa huyu mume wa mtu anamzalia.
Mm.
Kwa hiyo ananisikia. Kwa hiyo hatutaki watoto wa nje ya ndoa.
Kwa hiyo mtoto utamfukuza, utafanyaje?
Sintompokea.
Hautampokea?
Sintompokea, na vikizidi sana kiukweli mimi sina uvumilivu sana wa hivi, yani au move on ili nisitese watoto wake.
Mm.
Kwa sababu niki move on yeye ndo atakayekuwa ana take care watoto wake.
Okay.
Kwa hiyo atawachukua watoto waliotoka kwangu, waliotoka kwa Halima, waliotoka kwa Zubeda, kwa Ashura, atawakusanyia hata wahendo kama wanaye.
Mm.
Kwa mimi nitakuwa sina mtihani.
Alikuhusu maana
Itakuwa yeye mwenyewe juu yake.
watu wa Tanga hatujambo.
Kwa umenisupport.
Yeah, kuna mipaka ikizidi lazima.
Yeah, of course kuna vitu, hakuna kitu kibaya kama kuumia.
Mm,
Unajua moyo ukiuma kuna vitu vingi unaweza usifanye vizuri.
kabisa.
Kama ni kazi unaweza ukawa performance ikashuka kazini.
Mm,
Uigizaji unaweza ukaigiza lakini kumbe kile unachokiigiza akili, mwili hauko pale, yani una stress kweli kweli. Kwa hiyo vikizidi ni bora kurelease afu ubakie.
mm.
So nadhani tumemsikiliza hapo mwigizaji Rose Ndauka akisema kwamba yeye hawezi kupokea mtoto wa nje ya ndoa, na wakati anazungumza hayo mumewe alikuwa yuko pembeni amekaa anamsikiliza mkewe akizungumza hivyo. Labda nikuulize wewe mwanamke ambaye muda huu unanisikiliza, upo kwenye ndoa, ikitokea mumeo amepata mtoto nje, je, unaweza kumpokea na kuishi naye kama mtoto wako? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.